Vijana ambao umekuja hapa, huwezi kuwa timu ya wale wazee ambao wameamua lazima walambe mali ya kaunti ya Kisii. Nataka niwaambie wao walikuwa wanasema huyu mzee ambaye anasimamia barabara anatoka kule kwetu, eti oh, watu wameandamana Nairobi kwa barabara. Kama wewe unasimamia barabara na watu wanaandamana, sasa utawezaje sema kwamba Simba watu wameandamana? Mimi sijaiba ndururu ya mtu yoyote kwa miaka 10 ambao nimekuwa katika bunge. Kama ningekuwa nimeiba hata ndururu, ningekuwa nimeenda jela. Wanasema mimi ni mikora. Ni mikora gani itaweza chaguliwa mara mbili katika constituency ambayo rais anakaa?
Waulize, wako wapi tuwaulize?
Nyinyi wakati mlipewa nafasi ya kusimamia chama hapa Nairobi, hapa Kisii, mlihakikisha kwamba mmeomba pesa, mmeomba ongo kutoka wale ambao ni aspirants. Raundi hii biashara itakuwa kama kawaida.
Wafungwa kabisa.
Tutahakikisha kila mtu ambaye anasimamia, anataka kuwa kiongozi, anapata haki yake. Anakuja hapo uwanjani, anapigiwa kura, anapewa certificate.
Kitu kama hiyo.
Kina mama wetu, dada zetu hawatalala na nyinyi ndiposa muwapee certificate. Hatutakubali. Pia ni wanadamu, lazima wapewe heshima zao. Hatutakubali biashara kama hiyo. Nataka niseme, niulize nyinyi vijana, mmetoka kila constituency, ukirudi tafadhali hakikisha kijana yoyote ambaye hajashika kura ameshika kura. Kura ndio silaha yetu. Wamesema vijana wa bodaboda wanakunywa dawa, wanavuta bangi. Sio bangi, ni baridi imepiga wao wakati wanaendesha pikipiki. Tafadhali, kama ungekuwa umeiba hiyo pesa, hawa vijana wangekuwa na hiyo macho nyekundu. Hawa vijana wangekuwa wamenunua magari kama wewe.